Mimi naitwa Benarita Robert, natokea Morogoro.
Ndiyo mama.
Namshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea limoja. Nilikuwa na bleed miaka 5 na miezi 7. Sasa Jumapili ya juzi mtumishi alisema kila mtu kuna ulaji wa keki. Mimi nikachukua keki na watoto zangu pale nyumbani Morogoro.
Morogoro. Na wewe ukashika keki.
Nikachukua keki ya 500, nikakatakata vipande vikatoka 12. Tukawa tunakuwa na wale watoto wangu. Sasa msile mpaka niwaambie. Basi tukasubiri, mtumishi alipomaliza kuomba akasema kuleni ile keki. Basi mimi nikala ile keki, tukakaa kaa pale bado ibada haijaisha. Nikasema mbona hiki kitambaa kijaloana tena, hebu ngoja nikaangalie. Kuangalia ile nepi nilikuwa nimevaa saa zile haijaloana tena nepi ile. Toka siku hiyo
Ulifika sehemu hutumii tena vitu vingi, unatumia nepi
nilikuwa natumia nepi kwa siku 30, chupi 9. Kwa sababu naona uvivu kuvaa chupi kila saa. Kwa hiyo natoa tu nepi, ikiloana natoa, ikiloana natoa.
kwa siku 30.
Kwa nepi natoa 30 mpaka wanangu walikuwa wananunulia nepi kwa ajili ya kuvaa sababu zile tambaa zinaletea fungus. Kwa hiyo sasa nikikutana na baba, hiyo ameng'oa koki, yani koki bomba limeng'olewa, damu zinatoka mpaka anachanganyikiwa. Kwa hiyo nikawa sitaki tena kukutana miaka 5 na miezi 7.
Miaka 5
Lakini nilipata uponyaji juzi kwenye kula keki.
ulipokula keki nyumbani huko huko.
Nyumbani kwangu pale pale Morogoro Mazimbu.
Wakati naombea keki na uliinua kule.
Wakati naombea keki hapa wewe kanisani, mimi niko nyumbani na wanangu.
Uliinua keki yako nyumbani.
Nilinunua keki yangu ya shilingi 500 dukani. Kwa hiyo nikaitumia ile keki. Basi wanangu akaniambia naomba uje mama Jumapili, Jumamosi utoe ushuhuda ukanyage mafuta kwa sababu Mungu amekutendea. Nikaenda
Baada ya kula keki nini kimetokea?
nimepona mpaka sasa hivi nimepona, si bleed tena.
Imekata kabisa.
Imekata kabisa. Imekata kabisa.
Pigia Yesu makofi.